Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Umeamka vizuri? Ya, tunamshukuru Mungu. Leo tunaendelea na kipindi Tukumbushane. Kwa wiki hii tunafundisha Kozi ya Maji ya Uzima. Kozi inaitwaje? Madaraja ya Mungu. Halafu tumeshapita katika masomo kama yani masomo manne tumeshamaliza. Masomo yanayohusu nini? Unaweza kukumbuka? Umeshasahau? Okay, dhambi ya wanadamu, Biblia ndio. Okay, jinsi ya kuwa Mkristo, hii ambayo tumeanza. Na nafikiri siku ya kwanza kwa nyimba mlikuwepo, mlijifunza kuhusu Mungu na ilikuwa dhambi ya wanadamu, lakini jana nafikiri siku ya kwanza pamoja na jana, tiba ya dhambi. Kwa leo tunaendelea, tulifanya kipindi cha kwanza katika somo letu ambalo ni jinsi ya kuwa Mkristo, na tuliangalia hasa maneno 9. Kumbuka tulipitia maneno 9 na kutafuta maana yao ya kibiblia. Tuliangalia upatanisho, badiliko la uhusiano na Mungu. Nani anaweza kukumbuka labda neno lingine ambalo tulipitia, tuliangalia jana? Imani, ndio. Na pale tulisema badiliko la usimamo mbele au wa moyo kwa Mungu, ndio. Ndio, kuzaliwa upya. Na tulisema kuzaliwa upya ni badiliko la asili kutoka kwa Mungu. Kuhesabiwa haki, ndio. Msimamo yetu ni badiliko la msimamo mbele ya Mungu. Toba, ndio. Na tuliangalia sana toba. Sema ni badiliko la nia juu ya Mungu, lakini tukaangalia ndani tusema kuna vitu vingi kidogo kwenye toba. Zinazobaki tuliangalia ukombozi, ni badiliko la umiliki, tukaangalia uongofu, badiliko la maisha, kufanywa wana, badiliko la jamaa na utakaso, badiliko la utumishi. Kwa sasa leo tunaendelea sehemu ya pili katika somo letu, hatua za kuwa Mkristo. Na katika kitabu au vitabu vyetu hapa waliweka vitu vitatu, tutaenda kuziangalia, lakini A, hatua ya kwanza kuamini; B, hatua ya pili kutubu; C, hatua ya tatu kupokea. Mungu alifanya vyote inavyohitajika, vyote vinavyo Yesu alilipa gharama zote ili sisi tuweze kupata wokovu. Nafikiri hii tuliangalia kwenye swala ya ukombozi, maana Yesu alijitoa, alikufa msalabani kutukomboa, lakini wajibu inabaki kwa wanadamu. Mungu, kwa nini Mungu hajakomboa watu wote? Au sio wote ambao wameokoka? Kwa nini? Sio kama Yesu alifanya, yani pale msalabani alipokufa, alipofia, alipotufia pale, sio kama alifanya kutosha kukomboa, kulipa gharama zote za kutosha watu wote duniani. Sadaka yake inatosha? Ndiyo, inatosha. Kwa nini kuna watu ambao hawajashiriki katika wokovu? Kwa nini? Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu shetani anakaa ndani yao,
Shetani hana?
anakaa ndani yao.
Okay, kwa sababu shetani anakaa ndani yao. Nashukuru. Labda kuna wazo lingine. Kwa nini kuna watu ambao hawajakubali mpango wake Mungu? Kwa nini? Yesu alifanya kutosha, tena alitoa gharama ya juu sana ili watu wote. Tena tunasoma kwenye mstari mwingine, mapenzi ya Mungu ni kwamba hamna mtu hata mmoja ambaye atapotea, lakini wote wawe na uzima wa milele. Kwa nini mapenzi ya Mungu haifanyiki, haitimizwi katika hilo? Kwa nini? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kweli Yesu alifanya kazi yote, yeye ameshamaliza, ila jukumu la kuokoka ni jukumu la kuamini mtu binafsi.
Okay. Kwa kuna upande wa Mungu, na Mungu ameshafanya vitu vyake vya kutosha, amefanya upande wake sasa, lakini naobaki naosalia ni watu kujibu. Ni kweli, na tunajua kwamba Mungu anavuta watu. Kwa hiyo namba moja, hatua ya kwanza, na nafikiri leo tutajaribu kutoenda, yani kujaribu kufupisha kidogo kipindi chetu, maana tuna kipindi kimoja cha ziada leo ambao tunataka kuweka leo. Hatua ya kwanza ni kuamini. Ni kuamini. Kwa lazima mtu amwamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na anamwamini Mungu. Bila hivyo haiwezekani mtu kuokoka, kuongoka, haiwezekani. Pia tunasoma kwenye Waebrania 11:6 pale inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima amwamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo kuokoka, yaani mtu hawezi kuokoka, hawezi kuongoka, hawezi kuwa Mkristo wa kweli bila kuamini. Na tumeshaangalia jana kidogo swala ya imani, lakini nataka kusisitiza leo. Tunapozungumza kuamini, tunasema kuamini kweli kweli. Kuna wengi wanasema, mimi naamini katika jambo fulani. Kwa mfano leo, nikuuliza wote hapa wanaamini kwamba Mama Samia yupo, sawa? Lakini wanaomwamini kweli kweli, wanaoweza kumfuata kweli kweli, inaweza kuwa mambo mawili tofauti. Unaona? Ni mfano mmoja kule kwetu Marekani kuna sehemu kubwa ni maporomoko kama labda inafanana, nafikiri kwa upana ni pengine ni kubwa zaidi kuliko Victoria Falls huko Zimbabwe. Ni kubwa sana. Na kuna mtaalam mmoja alikuwa mtaalam kutembea juu ya kamba. Aliweza kunyosha kamba na kutembea juu ya kamba. Sijui umewahi kuona watu ambao wanafanya hivyo, labda kwenye TV au tumeisikia labda habari hizo. Yule bwana alikuwa mtaalam katika kufanya hivyo. Na hii ni tukio ambalo lilitokea kweli kweli. Akanyosha kamba na alitembea juu ya kamba upande moja mpaka upande wa pili, akatembea. Na ilitangazwa kabla, na watu wengi walikusanya pale kumwangalia. Na walipomwona kufanya hivi, yani yuko juu sana, wanamwangalia akitembea, yani akianguka ni kifo. Akianguka ni kifo. Lakini huyu bwana alikuwa mtaalam, anatembea, wanamshangalia, asema ah. Alafu alianza kufanya vitu vya ziada, na alianza kufanya vitu vingine. Alichukua troli fulani, alikuwa na tairi moja, alisukuma troli ile pande moja mpaka upande wa pili. Watu wakamshangilia sana. Sasa nasema, wangapi mnaamini kwamba naweza kusukuma mtu kwenye troli upande wa kwanza kufika upande wa pili? Ndio, tunaamini. Naamini kweli? Ndio. Basi naomba mtu mmoja ajitolee. Akakosa, yaani kupata mtu. Kwa nini? Waliamini? Hawakuamini kweli kweli. Unaona? Kwa tunapozungumza swala ya kumwamini Mungu ni kumwamini kweli kweli. Tunategemeza maisha yetu mikononi mwake. Tunaamini kwamba tutakapokufa Mungu atatuchukulia, tutakuwa pamoja naye. Tunamwamini kweli kweli, na tunamwamini Yesu Kristo. Maana Yesu alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, hamna njia nyingine. Kuna wengine wanamwamini Mungu, tena kuna wengine wanamwamini Mungu kweli kweli, wanategemeza Mungu wanategemea kwamba Mungu atawachukua, lakini wameamini katika uongo. Wanajaribu kufika kwa Mungu kwa njia ambayo sio sahihi. Lakini sisi tunatakiwa kufika kwa Mungu kwa njia ambayo amesema. Kwenye Yohana waraka wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza inasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Kwa kuwa kuamini ina maana zaidi tu ya kuwa na maarifa kichwani. Kuamini inamaanisha kumpokea Mungu katika neno lake na kutenda kulingana na jinsi linavyosema, jinsi neno linalosema. Na tunaona katika mfano ukikumbuka kwenye Matendo ya Mitume 8, Filipo akiongozwa na Roho Mtakatifu alipelekwa sehemu akakuta yule bwana, yule toashi alikuwa anasafiri, yule kutoka Misri, alikuwa anasafiri katika gari lililokuwa linavutwa na farasi. Na yule alikuwa anasoma kwenye Isaya. Filipo akaanza kumshuhudia, kumfafanua yani maandiko. Na yule bwana alisema, baadaye alisema, naona kuna maji, kuna nini kinachonizuia nisibatizwe? Na Filipo akamwambia nini? Nani anakumbuka? Ukiamini inawezekana. Ukiamini kwamba Yesu nafikiri ni mwana wa Mungu, nafikiri alisema. Ukimwamini Yesu inawezekana. Kwa kuamini ni jambo la muhimu sana, na mtu hawezi kuja kwa Mungu bila kuamini. Na kuamini kwa namna hii, si kuamini kichwani tu, kuna maarifa fulani. So hapa kama tulisema, labda tukichukua mfano ya mtu ambaye yuko nje, sote labda tumesikia kuhusu rais fulani ambaye anaitwa Putin. Tunaamini kwamba yupo, lakini hatuwezi kumwamini, siwezi kumtegemea kwamba yani anaweza kuniongoza vizuri. Kwa najua kwamba yupo, lakini simwamini. Amen. Hapa katika vipengele hivi kuna ombi ambalo limeandikwa baada ya kila hatua hapa. Na hapa ombi ambalo limeandikwa ni: Mungu wa mbinguni, naamini kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu na kwamba alitumwa kunisamehe dhambi zangu. Hii ni hatua ya kwanza, kuamini. Basi hatua ya pili, kutubu. Na jana tuliangalia swala ya kutubu, tukasema kuna vipengele vitano kwenye swala ya kutubu. Tuliangalia kupatikana na hatia ya dhambi, kuna huzuni jinsi atakavyo Mungu, kukiri, kulipa hasara uliosababisha au kufanya rejesho, na kuacha dhambi. Tukaangalia Vipengele vile vitano. Hatua ya kutubu ni muhimu sana. Kwangu siamini kwamba mtu anaweza kuokoka bila kutubu. Yaani ukiangalia pale kwenye Matendo ya Mitume, Petro alikuwa anahubiria watu. Na mwishoni pale 37, 38 pale isema wakachomwa mioyo yao, wakasema tutendeje ndugu? Na jibu la Petro pale isema tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina la Yesu na mtapata ondoleo la dhambi. Kutubu ni jambo la muhimu sana. Tuna binti fulani, binti moja kanisani, alipokuja alianza kusikiliza mafundisho nini. Baadaye akaja akasema mimi sijabatizwa, nataka nibatizwe. Basi tukakaa tukaongea, nikamuuliza kuhusu swala ya wokovu. Akasema nimeokoka. Sawa, umetubu? Ah, sijatubu, lakini nimeokoka. Ah, inakuwaje hivi? Umeokokaje bila kutubu? Sema, alafu akaeleza alikuwa sehemu sijui kwenye mkutano na akafika mbele na akaongoza katika sala fulani. Sema, nimeokoka lakini sijatubu. Tukazungumza zaidi, lakini mwisho wa siku nikamwambia haujatubu, haujaokoka. Okay, sawa. Kwa alitaka kuchukua hatua hiyo na kuendelea. Na huyu saizi anaendelea vizuri sana. Lakini ni muhimu. Hatua hiyo ya kutubu ni muhimu. Maana Mungu hakubali kutupokea bila sisi kuacha maisha ya kale. Yesu alituambia kwamba hatuwezi kutumikia mabwana mawili, au kutumika mabwana mawili. Lazima utashika moja na utamdharau mwingine. Lakini vivyo hivyo, mtu ambaye anataka masilahi au anataka vitu ambavyo Mungu anaweza kumpatia, lakini hayuko tayari kuacha maisha yake ya kale, inawezekanaje? Mungu asema okay, sawa, nakukubali, lakini anaendelea kutumikia au kutumika dhambi. Sidhani kwamba Mungu anakubali hiyo. Hapa kuna nasema hapa kutubu kuna maanisha kusikitika kabisa kwa ajili ya dhambi ulizotenda na kugeuka na kuziacha, kutotenda dhambi au kutoendelea na dhambi. Katika Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, hii sura ya pili, lakini sio, labda sura ya tatu, inasema wao wanaozaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi kwa sababu mbegu wa Mungu unakaa ndani yao. Na maana pale sio kama Mkristo hawezi kutenda dhambi, lakini inamaanisha kwamba nia yake imebadilika. Huyu hafuati dhambi tena. Sawa, pengine anaweza kufanya kwa bahati mbaya, lakini haendelee katika dhambi. Ni mfano ule ule ambao tulitumia juzi kuhusu nguruwe na paka. Yaani huyu nguruwe, kwa wale ambao hawakuwepo, yaani nguruwe ukitaka kumpeleka sehemu na kuna matope, huyu nguruwe bila shaka anatafuta matope kwa sababu anapenda matope. Na ukitaka kumsafisha na kumpeleka sehemu, utafanya bila yeye kuchafuka tena, utafanya kwa nguvu zote kumzuia asirudi katika matope, kwa sababu nia yake, yani moyo wake anataka matope. Lakini paka sasa, paka anakuepa matope, anajaribu kadri iwezekanavyo kuepuka mambo hayo ambayo yataweza kuchafua, na akichafuka anatafuta yani namna ya kujisafisha. Kwa Mkristo wa kweli ni kama yule paka, sio kama yule nguruwe. Yani kuna watu, ingawa kuna watu ambao wanasali, wanafika kanisani mara kwa mara, lakini maisha yao ni kama yule nguruwe. Hawajaacha dhambi.
Hawajabadilishwa kweli. Mungu anataka tuwe kama paka, kina paka. Tuna mioyo yetu imebadilika, hatutaki tena dhambi, hatutaki. Yaani kuna kitu ambacho kimebadilika kwetu. Na tuliangalia hiyo swala jana, nafikiri, kufanya rejesho. Yaani yule mtu ambaye ametubu kweli kweli, hata mambo yale ambayo amefanya, amekosea zamani, atakuwa tayari kufanya marejesho. Inaonyesha thibitisho kwamba huyu kweli anachukulia, yani anachukua mambo hayo kwa uzito. Sikumbuki nilisikia wapi, lakini nilisikia mtu huku Tanzania asema kitu kama sijui ni mpagani alikuwa anazungumza, asema mimi sitaki kumkopesha Mkristo fedha kwa sababu hatalipa. Halafu anasema nisamehe tu basi. Anaona kwamba yani Mungu amemsamehe, wewe umemsamehe, basi haoni kwamba ni wajibu wake kutimiza yale aliyokubali kufanya. Isiwe hivyo, isiwe hivyo. Yani Wakristo wanatakiwa kuwa na maisha yanayoshuhudia watu kwamba huyu ni mtu wa kweli. Kuna story moja, sio hapa Tanzania, lakini kwenye nchi nyingine, kulikuwa mtu ambaye alikuwa nauza kuni, lakini alikuwa na kata kule, walikuwa na au tuseme alikuwa nauza mbao, lakini alikuwa na kata, walikuwa nauza kwa kipimo. Lakini yule alikuwa nafupisha kidogo, nafupisha ili aweze kupata faida kubwa. Kwa hiyo wote kwenye jamaa pale, kwenye jamii walijua kwamba huyu ndugu ana, yani ukinunua kwake basi usitegemee kwamba utapata yani kipimo kamili, yani zote zimefupishwa. Kwa kuna siku moja yule bwana aliokoka, na sijui alikuwa anashuhudia watu, na watu wengi wanasema huyu hapana. Kwa wakati majirani pale walikuwa wanazungumza swala hilo, na imeshakuwa labda sijui wiki moja toka alipookoka, kuna mmoja alitoka kimya kimya akaenda pale ofisini kwake kwa yule muuza mbao, akapima mbao zake, zilikatwa juzi juzi. Akarudi akasema huyu ameokoka kweli kweli, mbao zake yani zinafika kipimo kamili, ameokoka. Walikuwa shuhuda kwamba huyu kweli ameokoka. Kwa mimi sikubali swali kwamba watu wanasema mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, mimi nimeamua kumfuata Mungu, lakini maisha habadiliki. Yaani kama tuliangalia jana kwenye swala ya imani na matunda. Tukiwa na imani ya kweli lazima matunda yataonekana. Labda sio siku ya kwanza, siku ya pili, lakini yaonekane kwamba huyu amezaliwa na Mungu. Kwa kutubu ni jambo la muhimu. Ombi hapa katika kipengele cha pili hapa, au hatua ya pili, sema Mungu, mimi ni mwenye dhambi, ninahuzunika kweli kwa ajili ya dhambi zangu za zamani. Nisamehe dhambi zangu na uzioshe kwa damu ya Yesu Kristo. Naahidi kufanya malipo ninavyoweza kwa ajili ya dhambi zangu zote, kuyarekebisha makosa yangu. Hapa nataka nitoe maelezo kidogo hapa. Hatulipii dhambi zetu kwa Mungu. Sawa, Mungu anatusamehe bure. Sawa, lakini ni kwa wanadamu. Sawa. Swala ya kurejesha ni kwa wanadamu, maana hatuwezi kufanya chochote kwa Mungu. Tunapewa bure kwa neema, tunaokolewa kwa neema, Waefeso 2 pale, si kwa matendo yetu. Lakini hii ni kama matokeo, tunakuwa tayari kuweka sawa mambo ambayo tumeharibu.
C hapa, namba ya tatu, hatua ya tatu ni kupokea, au labda tunaweza kuongeza kusema kubadilisha uongozi. Yaani tunapopokea haimaanishi kufanya kitu kirahisi tu. Yaani wengine wanasema basi pokea Yesu katika maisha yako, katika moyo wako, na wanasema na wanaruka labda hatua ya kutubu. Yaani wanachotaka kufanya ni kumpachika Yesu katika maisha basi, na sio maana ya hiyo ya hatua hiyo ya tatu, kupokea. Tunamkubali Mungu, tunapokea sadaka ya Yesu, lakini pamoja na hayo tunasalimisha maisha yetu kwake, tunabadilisha uongozi. Yohana 1:12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Tuangalie swala ya kupokea. Pamoja na nilichosema kubadilisha uongozi au kusalimisha maisha yetu kwake, Yesu alisema kwenye Mathayo 16:24, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Yesu anazungumza swala ya kujikana. Nafikiri hapa tunaweza kusema ni kubadilisha uongozi, maana tulivyo kawaida tunaona kwamba mimi kama mimi ni kipaumbele katika maisha yangu, mimi kama mimi ni Bwana katika maisha yangu. Lakini pale tunapomkubali Mungu, tunapopokea hiyo ya Kristo, tunabadilisha hiyo. Badala ya mimi kuendelea kuwa kiongozi katika maisha yangu, namwachia Yesu kuwa Bwana katika maisha yangu. Yeye sasa ni kiongozi. Najikana. Kuna vitu vingi kwenye maisha yangu sifanye labda kama mwili ungependa kufanya. Najikana, namwachie Mungu nafasi. Najitwika yani msalaba wangu ili niweze kumfuata. Kuna wengine labda wanaweka, labda wanachora, wanachonga msalaba, wanaweka labda shingoni. Hii sio maana ya kubeba msalaba, sawa? Maana ya kubeba msalaba ni maana ya kiroho, ni hiyo maana ya kujikana. Lakini pia tukikumbuka, yani kipindi kile cha Yesu, msalaba uliwakilisha nini? Misalaba ilitumika kwa ajili ya kazi gani kipindi kile? Kuua. Yesu anasema wewe ukitaka kunifuata, wewe uchukue kifaa kile kinachotumika kuua, ambacho kitakachotumika kuua wewe, maana unakufa. Leo hatutumii msalaba, sijui kama labda kuna nchi moja sijui, lakini tuseme kwa jumla kumsulubisha mtu siku hizi sio kitu ambacho kinafanyika. Lakini pengine kuna watu ambao labda wanachukua kamba wananyonga, yani, au wanaua watu kwa njia hiyo au kwa njia nyingine. Na hii yani tukianza kuwaza mambo hayo, yani sio kama tunakuwa na furaha, sio kama tunasema ngoja mimi nivae kitu kama kamba kuonyesha kwamba yani kitu kama yani imefungwa hivyo kama kumua mtu, nitavaa hivyo. Yani ni kama yani ni kitu hatari.
Kitu hatari. Kwa hiyo msalaba, sawa, tunapenda msalaba kwa sababu tunajua Yesu alikubali msalaba kwa ajili yetu, sawa, lakini ilikuwa yani kifaa cha kifo. Kwa hata leo sisi tunapokubali kumpokea, kumfuata, tunakubali kufa. Na pia pale napenda sana Warumi 6 pale, kuna sehemu nyingi kwenye Biblia, lakini inazungumza namna tunavyozikwa pamoja naye na tunafufuka pamoja naye. Nafikiri Waefeso 2 pia. Kuna sehemu nyingi tu. Lakini picha, yani kwa mfano kwenye Warumi pale, ni picha inasema ya ubatizo, ni kuzikwa pamoja naye, kwa tunafia dhambi, lakini pia tunajua tunafia, kwa mfano jana tulijifunza tunafia torati, tunafia mambo mengi ili tuweze kuishi kwa nani? Kwa Mungu, tuweze kuishi maisha mapya kwa ajili yake. Vitu hivyo vingine visitusumbue, tuishi maisha ambayo imetolewa kwa ajili yake Mungu. Na labda wakati tunazungumza hiyo, isiyo nafikiri sio kwenye ni somo letu kivile, lakini kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili kuna mistari pale napenda sana. Sema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuate kanuni za dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi hapa ni watumishi. Wewe unataka watu wa aina gani katika kanisa lako? Je, ukipata watu wa namna hii wamejitoa, wametoa miili yao kuwa dhabihu iliyo hai takatifu kwa Mungu, unataka watu wa namna hii? Nafikiri na watu ambao hawafuati kanuni za dunia, lakini wamegeuzwa, wanafuata wamegeuzwa, wamefanywa upya nia zao. Aha. Wanajua hakika mapenzi ya Mungu iliyo mema, ya kupendeza na ukamilifu. Unataka watu wa namna hii? Au unataka watu wale ambao wanampachika Yesu katika maisha kama tulisema? Eh? Bwana, leo tuko kimya sana, labda ni baridi. Swali ya baridi. Unataka watu wa namna gani? Ya, amen. Lakini hata pale unaposaidia watu katika hatua zile za kwanza, na kushauri msizalishe mtoto kabla ya wakati wake. Ha? Kwa sababu pengine atakuwa hai, anaishi, lakini huyu mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati atasumbuka, sumbuliwa na mambo mengi kwa muda mrefu. Kuhakikisha kwamba umefanya vizuri, yaani umemsaidia kuelewa, yuko tayari kujitoa, kukubali gharama hizo. Yaani Yesu alisema sehemu nyingine ni kunifuata kuna gharama, kuna gharama. Lakini mara nyingi sijui ni kwa sababu sisi si waaminifu katika kufundisha, lakini tunafundisha tunasema basi kuna faida nyingi kuja kwa Yesu. Hatugusi gharama hizo, hatugusi. Kwa nini? Tunataka watu kweli. Yaani Yesu, tukumbuke mfano wake Yesu. Yesu pengine alifanya kwa kusudi, Alipoona, kuna sehemu moja inasema alipoona kuna watu, nafikiri kwenye Luka 5 nisikosee, aliona umati wa watu, kuna watu wengi wamejaa. Alifundisha mafundisho magumu, watu wengi wakaondoka. Lakini sisi tukiona kwamba watu wengi wamekuja, nisifundishe hii, hii ni ngumu, nisifundishe hii, nifundishe mambo hayo ambayo ni rahisi zaidi, au inakubalika na watu. Kweli mimi mtumishi wa Yesu nafanya taratibu tofauti na Yesu. Kweli Mungu atusaidie. Ombi hapa kwa ajili ya hatua hii ya tatu ya kupokea ni: Bwana Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, yaondoe maovu yote na ujaze moyo wangu na Roho Mtakatifu. Jinsi nilivyo na chochote nilicho nacho natoa kwako. Baba Mtakatifu, nifundishe ukweli wako kwa Roho wako na unisaidie kuishi kulingana na neno lako. Katika jina la Yesu, amen. Kwa hiyo hapa tumeona hatua hizi tatu: kuamini, kutubu, kupokea. Pia nafikiri niongeze kitu kimoja hapa. Kwa huduma ambayo nimefanya mimi, nimeona kuna kitu kingine ambacho baada ya hayo ni muhimu kufanya, na hatua hiyo ni kuvunja vifungo vyote ambavyo vipo katika maisha ya mtu, yamekuwepo labda vitu vya ukoo au vitu ambavyo amefanya mwenyewe ambavyo pengine vinaweza kumsumbua baadaye. Kwa hiyo sio kitu ambacho tunapaswa labda kuinua sauti yetu sana nini kama hivyo. Ni mimi nachukua katika hilo, naongea moja kwa moja, nasema yani shetani na mapepo wote, watumishi wote wa shetani, nyinyi hamna nafasi hapa tena. Alafu kunena na kusema yani huyu yupo chini ya, ni mtoto wa Mungu, ni chini ya mamlaka yake. Sasa nyinyi hamna nafasi tena, kwa sababu yani amebadilishwa, amekuwa yani mmiliki umebadilika. Kuna kipindi cha nyuma kidogo, kuna dada moja alikuwa mdogo tu, lakini naamini kwamba aliokoka, alitubu, aliokoka na hata yani sura yake ikabadilika. Tuliona kwamba kuna furaha. Ilikuwa siku ya Alhamisi, lakini sikuchukua hatua hiyo. Dada yake anamtangulia alionekana ni mchawi. Ilikuwa Alhamisi, sijui ilikuwa Ijumaa au Jumamosi, akaja yule dada, yule mchawi akaja, akakaa naye sijui siku mbili, akasema tunaenda wote kumsalimia mama. Mpaka sasa hajarudi. Yule dada yake alijuaje kwamba huyu amechukua hatua? Kuna mambo yanatokea upande wa yani ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo kuchukua nafasi hiyo, yani kuvunja vitu vyote ambavyo vinaweza vifungo vinaweza kumzuia, naamini ni hatua muhimu pia. Hapa tukiendelea katika somo hili, kuna shauri hapa inasema, sasa kwa vile umechukua hatua hizi tatu, tafuta kanisa linalotii Biblia ambapo unaweza kubatizwa. Batizo ni sherehe ya nje inayoeleza yaliyofanyika rohoni. Ni wa muhimu. Waonyesha utiifu kwa Mungu na kujitambulisha na watu wake. Pia kuna nafikiri kwenye Warumi 10, sikosei, ni Warumi 10:10, 10:10 labda na 11, pale inazungumza swali ya kukiri kwa mdomo wako. Naamini ni muhimu kwa Mkristo ambaye ameongoka, ametubu, kumkiri Yesu, kusema yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yake, na kufanya hii mapema, asichelewe sana. Maana kuna wengine wanaona haya, wanaona sijui hawataki kusema. Ni muhimu kuzoea, maana ni sehemu moja ni katika kumfuata Yesu. Anawezaje kuchukua msalaba wake wakati hawezi hata kumkiri Yesu? Ni muhimu sana, muhimu sana. Na pia kuna ni hapa hapa Warumi 10:9 hapa nilikuwa nasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa hiyo hapa ni baada ya mtu kuchukua nafasi hiyo, anatakiwa aendelee kumtafuta Mungu, lakini anaweza kuwa na uhakika. Nafikiri masomo yanayofuata yanahusu mambo hayo. Kuna hakika kuhusu wokovu. Lakini pia ni muhimu kutambua na kuambia watu ambao wanachukua nafasi au wanachukua hatua ya kumfuata Mungu wasitegemea hisia zao. Kuna siku moja unaweza kujisikia kwamba ya nimeokoka kweli kweli, maisha ni mazuri nini, lakini siku nyingine hauna hisia hizo. Je, haujaokoka? Labda sasa inaweza kutokea labda kuna dhambi maana yani mahusiano yetu na Mungu, lakini ikiwa hamna kitu, basi tunaendelea kwa imani. Yani kuamini, kama tulijifunza jana, ni kuamini katika kitu ambacho haionekani. Kwa pengine tunaendelea kuamini, hata hivyo hatusikii kitu. Kwa sio kutegemea hisia zetu, lakini kutafuta kuwa na dhamiri safi mbele zake Mungu. Na kitu cha muhimu sana ni kuwafundisha watoto wachanga kiroho. Ni Wakolosai, nitakosea, sijui ni sura ya pili, sura ya tatu, mstari kama 15, 16. Nasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Naamini ni jambo la muhimu sana kufundisha watu waongozwe na amani ya Kristo. Basi hapa kuna vitu hivyo, anasema utapenda sasa kufanya mambo matatu yafuatayo pia: kusoma Biblia au kusoma Biblia. Alafu inashauri kuanza na Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza, na kwa kweli kitabu kizima cha Yohana, au waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza. Na kwa kweli waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza naona ni somo nzuri sana kuenenda katika nuru kama Mungu yuko katika nuru. Ni muhimu sana namna ya kuweka maisha sawa mapema, kutobaki na dhambi ni muhimu sana. Namba 2 hapa, omba mara kwa mara bila kukoma, alafu kuambia wengine. Kadri wanavyoendelea kufanya vitu hivyo, wanaweza kujengeka, imani inaweza kuimarishwa, wanaweza kusimama vizuri zaidi. Na pia jambo lingine ambalo ni muhimu kwa hao ambao wameokoka, wameongoka, ni kutafuta mtu ambaye anaweza kuwa mlezi wa kiroho, au ikiwa wewe ni mtumishi, unganisha watu ambao wanaweza kulea washirika. Sawa, ni muhimu. Yaani kuna mtu ambaye pengine ana miaka 15 kumfuata Mungu na anaendelea vizuri, anaweza kumlea yule mchanga. Usione kwamba ni kazi ya watumishi tu. Yaani ni kitu ambacho tunafanya kanisani kwetu. Tunajaribu kuchukua wale ambao Wamekomaa kwa kiwango fulani na kuwaunganisha na wengine ili waweze kuendelea nao, kwa sababu ikibaki kazi ikibaki kwangu, yani kazi yote inaweza kulea watu yani kwa ndani watu wangapi? Yesu alijitahidi kufanya na watu 12. Sawa sawa, kuna wengine zaidi ambao walikuwa wanamsikiliza, lakini wale ambao Yesu alikuwa nao kwa ukaribu zaidi ni watatu, ni miongoni mwa wale 12. Kwa hiyo sio somo letu, lakini kwenye Timotheo, nafikiri Timotheo waraka wa pili sura ya 2 mstari wa 2, Paulo anamwambia Timotheo, mambo yale uliyoyasikia kwangu kabidhi wengine waaminifu watakaoweza kufundisha na watu wengine. Maana kazi moja yetu ni kulea watu waaminifu watakaoweza kufundisha na watu wengine na wengine na wengine, ili ufalme wa Mungu upanue. Nafikiri tumefika mwisho wa somo letu na kipindi chetu hapa. Basi tutaishia hapo. Mungu atubariki.